Asalamu alaikum mtazamaji, na tumai kwamba u mzima buheri wa afya popote pale ulipo. Bila shaka leo Jumamosi tarehe 14 Aprili mwaka 2018, naona hatupo mbali sana na Happy New Year 2018. Siku ndo hizo basi zinazidi kukimbia kweli kweli. Januari imekuwa jana tu. Leo ndo hii basi tushafika Aprili, kipindi kijacho kingine baadaye hicho kingine baadaye hicho tutakuwa Mei, vivyo hivyo tutafika Juni, Julai, Agosti, Septemba. Kishafika Septemba, so unajua tena mwaka ndo hivyo basi utakuwa ushaweza kutamatika. Sijui umefikia wapi na malengo yako ya mwaka 2018. Huyo tunayoona sana katika mitandao ya kijamii mwaka uanzapo, wazungu wanaita New Year's Resolution. Natumai kwamba ushaanza kuiangazia. Hata hivyo yote 9 10, karibu kipindi cha Dawati la Lugha, kipindi ambacho kinaangazia makuzi ya lugha tukufu ya Kiswahili, na bila shaka ni wajibu wangu mie, wako wewe, wetu sie kuweza kuungana pamoja kuweza kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakuzwa na vile vile kutukuzwa kwa kiwango ambacho kinastahili kuweza kuwa. Karibu sana, tuandamane pamoja. Kwa kawaida basi kipindi hiki tunakiwasilisha mie na mwenzangu Palinyang Gabriel ambaye kidogo kashikika kwingine katika sehemu hii. Lakini baada ya mie kuwasilisha sehemu hii ya kwanza na ya pili, atakuwa anawasilisha sehemu ya tatu, sehemu ya fasihi andishi ambapo tunaendelea kuchambua hadithi fupi. Bila shaka sasa hivi wakiwa wanaangazia hadithi fupi ya Mame Bakari. Kwa hivyo sikose basi kuweza kuwa naye akiwa na mwalimu Benson Malata kutoka shule ya upili ya St Peters Mumias ambaye bila shaka ni mkuu wa idara, pamoja na mwalimu Joseph Otino wa shule ya upili ya St Joseph pale Mumias katika sehemu hiyo ya tatu. Katika sehemu hii ya kwanza, ilivyo desturi, tunachagua mada mbalimbali tofauti tofauti katika vitengo tofauti, karatasi mbalimbali, vitengo ambavyo ama mada ambazo zinazua utata, mada ambazo zinaleta kidogo ubishi ubishi hapa na pale, ndizo sehemu ambazo tunaangazia. Kwa hivyo leo tutakuwa tunaangazia mojawapo ya mada ambayo huenda usikose sana katika mitihani ya kitaifa, kiwango cha msingi, kiwango cha pili. Siku zote basi sisi tunalima kote kuweza kukufaa wewe pale ulipo mtazamaji. Na kando na wewe ambaye ni mwanafunzi, kama wewe ni mpenzi tu wa lugha tukufu ya Kiswahili, siku zote Kiswahili ni lugha yetu sie sote, na ndio maana basi sehemu ya pili leo tutakuwa tunaendeleza mazungumzo yetu mie pamoja na mwenzangu Msarifu bin Bashashi ambaye ni profesa yule na mtaalamu wa lugha tukufu ya Kiswahili, kwa pamoja na mwalimu Okumu kutoka shule ya upili ya Namachanja, karibu niseme na Manjalala, Namachanja hapa Bungoma. Tutakuwa tunaangazia sehemu za masuala yanayohusu chimbuko la lugha tukufu ya Kiswahili kwa ufupi tu. Kwa hivyo sikose kuweza kuwa nasi katika sehemu hiyo. Ni juma ambalo bila shaka limekuwa na mambo mengi. Zungumzia ziara ya aliyekuwa Rais Moi kutembelewa, ni ziara ya kinara upinzani Raila Odinga kumtembelea aliyekuwa Rais Moi. Limezungumziwa sana swala hilo. Pamekuwepo vile vile picha ambazo zimezagaa katika mitandao ya kijamii. Jamani, wewe mzazi pale ulipo unawajibika kiasi gani? Pamekuwepo picha mbovu kabisa za pornografia, picha mbovu kabisa zinazoonyesha ngono na masuala mengine kama hayo ambazo zimekuwa zimezagaa pale mtandaoni. Hashtag ifikie wazazi. Nimeliona sana hilo juma hili zima. Na vile vile pamekuwepo swala la ajali. Kando na ajali humu nchini barabarani, pamekuwepo vile vile ajali ya ndege Afrika Magharibi kama sijakosea, ama Afrika Kaskazini, nitakuwa nathibitisha baadaye. Na vile vile zungumzia misa ya Winnie Mandela, maziko vile vile yanaandaliwa. Ni juma ambalo limesheheni mengi, michuano ya klabu bingwa barani Ulaya na vile vile Europa League wazungu wanaita hivyo. Ndio hivyo tuliona draw ikifanywa, AS Roma kuzipiga dhidi ya Liverpool na vile vile Bayern Munich wakipiga na Real Madrid. Ile ndogo basi tunaona RB Salzburg watakuwa wanazipiga na Olympique de Marseille, huku Arsenal wakizipiga na Atletico de Madrid. Na vile vile michuano ya shule za upili kitaifa inaendelea kule Embu. Shule ya upili ya Kakamega ndio hivyo iliweza kubanduliwa katika mchezo wa raga, wachezaji 15 kila upande. Ila tumeona Kimilili wakifanya vizuri, Sigalame wakifanya vizuri, Moi Girls Kamusinga wakifanya vizuri. Kwa ufupi tu ni taswira ya jinsi juma zima limeweza kuwa. Meza yangu tayari, karibu. Mie ni Sakali Dalmus, niko na walimu hapa kufanikisha sehemu hii ya kwanza. Nitaanza na mwenyeji kabla nije kwa mgeni ambaye ni mara ya kwanza kabisa anafika katika kipindi hiki. Mwalimu Fred Wafula, hujambo?
Naam, sijambo.
Hali vipi?
Hali shwari, masika ndo nyingi, lakini tunamshukuru Maulana tu wazima.
Wajua, wakati nimeona mvua imeanza mapema mapema, nikajua mwalimu leo kutoka Kiminini tatizo. Sikujua kwamba mapenzi yako ya lugha ya Kiswahili ni kiwango hicho kikubwa.
Kweli, lakini sasa unajua siku zote kunyeshe kusinyeshe, basi lazima mzigo utue.
Wengine wakasema kuje kusije.
Kwa hivyo ndo maana naam, yote yote ni sawa.
Naam, aha. Karibu sana. Hali St Anns Kiminini?
St. Anns kwema. Natumai wanafunzi wamekwisha funga wako nyumbani. Kwema.
Naam. Mwalimu, likizo huisha tu. Huisha tu. Usidhani kwamba hii likizo ni ya kukufanya ujipige kifua sana. Upande wangu wa mwisho kabisa ninaye mwalimu Okumu kutoka shule ya upili ya Namachanja hapa Bungoma, ambaye vile vile tutazungumza naye kuhusiana na masuala mbalimbali. Karibu sana mwalimu.
Asante mwalimu, asante bwana Fred.
Aha, Dalmas.
Naam, Dalmas,
Bwana Dalmas.
Naam, aha.
Dalmas, asante, asante, nashukuru.
Karibu sana. Hali vipi? Najua mpo likizoni.
Hali shwari, nimepokelewa hapa vizuri, nafurahi kufika hapa mara ya kwanza na naamini ya kwamba kipindi hiki tutakiendeleza vema. Asante.
Mkuu wa idara,
Si vile karibu hapo.
mkuu wa somo lakini.
Najua tukiwa na uzima tutaweza kufikia hali hiyo.
Safi, karibu sana. Aha, karibu sana.
Asante, nashukuru tena kwa mara ya pili.
Aha.
Asante.
Tuanzie mada ambayo tunaiangazia. Tunaangazia mada ambayo huenda ikaonekana rahisi, lakini imekuwa ikiwatatiza sana wanafunzi, umoja na wingi, katika labda masuala ya sentensi na katika Kiswahili kwa jumla.
Naam.
Mwalimu Fred, labda tutangulizie mada pale.
Naam. Kwa hivyo siku zote ndazidi kumshukuru Maulana, wengine wakasema kwamba ni Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniridhia na kunikidhia uzima na siha njema. Naam. Kwa hivyo leo hii tutaangazia sehemu pana, ni mojawapo ya sehemu ambayo mara nyingi imekwisha tahiniwa sana. Nilipokuwa nikipitapita au nikiangazia angazia baadhi ya maswali yaliyowahi kutahiniwa miaka iliyopita, itagunduliwa kuwa umoja na wingi ni sehemu ambayo ni mojawapo ya sehemu ambayo imetahiniwa sehemu nyingi sana.
Naam.
Tukianza na mwaka wa 2002, 2004, 2005, 2007, 2008, 2010, 11, 12, 13, 14, 15 hadi 17. Kwa hivyo kwa wanafunzi ningependa tu kuwaweka sawa kwamba sehemu hii ni sehemu ambayo humhitaji ama huhitaji umakini fulani. Naam, nikizamia zamia ni kwamba sehemu ya umoja na wingi si sehemu tu kwamba mwanafunzi atabugia bugia tu swali au aparamie tu kwa minajili ya kupita au ya kumaliza mtihani. Kwa hivyo ni vizuri mwanafunzi aweze kuangazia viambajengo au vipengee muhimu kadha wa kadha. Mwanzo tunaposema kwamba wingi ama sehemu hii yaweza kutahiniwa katika njia mbili.
Naam.
Kunaweza kuwa na sentensi ya wastani inayomhitaji mwanafunzi kuigeuza kwenye umoja au wingi, au vile vile kuwa na sentensi za tanakuzi au ukubwa na udogo.
Naam.
Kwa hivyo nikianza na sentensi za wastani ama za kawaida tu, kwa hivyo utapata kwamba kuna mambo kadha wa kadha ambayo mwanafunzi lazima ni sharti basi azingatie. Jambo la kwanza ni ngeli. Na tunapozungumzia ngeli itabainika vizuri kwamba asiyejua ngeli siku zote hata Kiswahili hakimanyi au hakifahamu. Nadhani hilo ni ama hiyo ni kauli mbiu haswa kwa wapenda lugha. Naam, ngeli. Wakati mwingine mwanafunzi anaweza kupewa sentensi, nitatumia ama nitatoa mifano baadaye kwamba mwanafunzi anapewa sentensi kwamba ageuze sentensi hii kwenye wingi au kwenye umoja, na labda ama jambo la kwanza yeye kuangazia, wacha aweze kukagua kila neno kwenye sentensi hiyo. Kwa hivyo neno la kwanza atakalokumbana nalo ni ngeli. Na ngeli mara nyingi inategemea na nomino iliyorejelewa hapo. Kwa hivyo hapo hapo ina maana kwamba kuna baadhi ya nomino ambazo hazikubali kugeuzwa kwenye wingi. Nomino inabaki vivyo hivyo. Mfano nomino katika ngeli ya izi, ngeli ya izi au uu na kadhalika. Nomino kama meza au kalamu, sio makalamu. Utapata kwamba mwanafunzi amepewa sentensi kwamba geuza sentensi hii kwenye wingi, kalamu yangu imepotea. Alafu mtoto akasema kwamba makalamu zangu zimepotea na kadhalika.
Kwa hivyo ni makosa ama ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo ni vizuri mwanafunzi aweze kutambua nomino iliyotumika kwenye sentensi. Na je, nomino hii ipo kwenye ngeli gani? Kama ni ngeli ya izi au ni ngeli ya uu, basi moja kwa moja aweze kutambua kwamba nomino katika ngeli hiyo bila shaka haibadiliki, inabakia vivyo hivyo.
Mwalimu Okumu, labda pale pale, labda nije kwako kidogo. Tunapozungumzia ngeli, pana mfumo fulani ambao mwanafunzi anafaa kuweza kujua, ama ngeli inaweza kuwa ile ile moja, lakini maneno yanabadilika. Nikisema mfumo fulani namaanisha kwamba kwa mfano kama ngeli ni easy, tunatarajia umoja uende njia fulani, wingi uende njia fulani ambayo ni sawa, ama inabadilika badilika vile vile kulingana na neno ambalo lipo.
Naam, asante sana Bwana Dalmus. Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba mfumo hubadilika, na kwa mfano tunaposema kwamba ngeli ya easy, pale tunatazama vipatanishi vya ngeli jinsi ambavyo mwalimu wenzangu amesema. Mfano tunaposema meza, meza hii imevunjika, tutasema kwamba meza hizi zimevunjika. Kwa hivyo tunaona kwamba kile kipatanishi cha ngeli, mfano kuna e imevunjika e, alafu pale zimevunjika. Kwa hivyo pale mfumo hubadilika kulingana na ngeli. Asante sana.
Labda kuchangia ni kwamba naam, ni mfumo. Nadhani wakati mwingine tutakwisha rejelea sehemu hii ya ngeli kwamba kuna nomino zilizo na muundo fulani. Mfano tukirejelea katika ngeli ya awa, imebainika kwamba nomino zilizo na au majina yenye sifa za uhai, na kumbuka wanafunzi wangu wakiniambia, mwalimu, ngeli ya awa huorodhesha majina ya viumbe vinavyopumua. Kwamba viumbe naam kweli ni viumbe vyenye uhai. Alafu tukija mfano kwenye ngeli ya u i, mfano u i, kwamba majina mara nyingi huanza kwa viambishi tofauti tofauti kama mu, kuna mu, kuna mana, kuna mwa, lakini wingi ikachukua kiambishi mi na kadhalika. Kwa hivyo kuna mfumo huo huo. Naam, tulikuwa pale pale kwenye ngeli, ni vizuri mwanafunzi.
Naona mwalimu ana la kuongeza,
Labda katika hizo ngeli, mwanafunzi anapotia sentensi yoyote au nomino yoyote katika wingi, kuna miundo katika ngeli hizi na miundo hiyo ni tofauti.
Naam, naam, naam. Kweli.
Kwa mfano tunapotazama ngeli ya awa, kuna muundo ambao huchukua, kuna mua, kwa mfano mtu, watu, alafu kuna mtume, mitume.
Mitume.
Kwa hivyo katika zile ngeli kuna miundo. Kwa hivyo mwanafunzi anapobadilisha sentensi katika wingi, lazima atilie maanani miundo hiyo katika baadhi ya ngeli ambazo atakuwa anazingatia.
Kweli.
Asante.
na kuna maneno pia ambayo hayabadiliki, kuku, simba, yatasalia vivyo hivyo, itakuwa masimba ama makuku.
Hayabadiliki. Naam. Vivyo hivyo itakuwa masimba bwana.
Naam, zaidi ya swala la ngeli.
Naam, kweli. Kwa hivyo swala la ngeli ni swala pana kwa mwanafunzi.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri yeye mwenyewe kibinafsi kwa muda wake mwenyewe akaenda akabukwebukwe sehemu hiyo ili asije akapoteza alama. Naam. Mbali na ngeli vile vile kuna naam.
Labda pale pale, japo ni mada ambayo najua profesa hatataka sana nigusie, lakini swali tu la moja kwa moja.
Naam.
Ngeli sasa hivi zipo ngapi?
Ngeli kuna utatanishi kidogo kutegemea mwandishi, sababu kuna baadhi ya waandishi ambao wanasema kwamba kuna hizi ngeli ambazo ama kuna nomina ambazo hazichukui wingi.
Naam.
Mfano ngeli ya lia, pale tunapotazama jua, jua hupatikana tu katika umoja.
Kweli.
Kwa hivyo waandishi wengi wanasema kwamba hiyo pia ni ngeli ambayo inajisimamia. Kwa hivyo kuna ngeli ya li, kuna ngeli ya vi. Kwa hivyo idadi kamili haijajulikana, haijabainika.
Lakini sasa hivi labda kwa faida ya mwanafunzi mnatumia ngapi?
Kwa wakati huu tunatumia ngeli kama 8 hivi, naamini kama 8 hivi.
Sio 14.
8,
Kama
14, 14.
14, 12.
ijapo
Lakini nachojua ni kwamba safi
Sawa. Nafurahi tu kwamba kuna huo mkanganyiko kuashiria kwamba
kuna huo mkanganyiko.
ni kweli, kwa sababu alivyosema mwalimu vile vile kwa kuchangia ni kwamba ngeli kama vile ngeli ya sijui ndo lili, vi, vi,
mada hiyo
Li, vivi.
ki, ki na kadhalika. Kwa hivyo hizo ni ngeli ambazo kidogo zina utata.
safi.
Naam.
Ni mada ambayo nimetaka tu kuwauliza kwa sababu najua tutakuwa tunaiangazia na Profesa Msarifu, huenda isiwe leo, lakini katika mojawapo ya vipindi vijavyo.
Naam.
Naam,
Na mbali na hapo vile vile vipengee vingine ambavyo Ni vizuri sana mwanafunzi aweze kuzamia au kupigia mbizi ni viambishi vya nafsi kwenye sehemu ya umoja na wingi.
Naam.
Viambishi hivi vya nafsi ibainike au ikubalike na kueleweka vizuri kwamba kuna aina tatu za nafsi. Aina ya kwanza, mara nyingi tutumie vile viambishi ni umoja, alafu kuna tu wingi.
Naam.
Vile vile kuna u umoja na kuna ma wingi.
Kwa hivyo nafsi ya kwanza, nafsi ya pili hiyo.
Nafsi ya kwanza. Naam, nafsi ya tatu ni a kisha wa. Kwa hivyo mwanafunzi, wakati mwanafunzi anarejelea viambishi hivi vya nafsi kwa wakati mmoja ama kwa namna moja ama nyingine, huenda vikamsaidia yeye kugeuza sentensi. Mfano katika sentensi labda mwanafunzi ameambiwa hivi, mwanafunzi alimpiga mwenzake. Mwanafunzi huyu alimpiga mwenzake. Kwa hivyo kuna mpiga pale. Samahani, kuna alimpiga,
Kwa hivyo ile a pale
ile a pale kuashiria kwamba sentence yenyewe imo kwenye nafsi ya tatu, umoja.
ya tatu moja. Naam.
Kwa hivyo wali wapiga na kadhalika. Kwa hivyo vile vile kuna hivyo viambishi vya ukanushi hapo hapo kwenye nafsi, kwa sababu kuna baadhi ya sentensi huwa zinamhitaji mwanafunzi labda kukanusha wingi, akanusha sentensi hii ama ni sentensi ipi iliyokanushwa katika wingi.
Naam. Aha, naam. Wingi.
Naam. Kwa hivyo kuna si ambayo ni nafsi ya kwanza, umoja, ukanusho, naam, ukanusho wa ni.
Kwa hivyo ukanushi wa na. Ni naam, naam, ni na kugeuka inakuwa si, naam.
Wingi ukawa naam.
Aha.
Sisi tulienda ama nilienda sokoni, bila shaka ni si kuenda sokoni.
Si.
Kama wingi ni hatu na kadhalika.
Naam.
U ni hu. Mfano, umeenda dukani, hujaenda na kadhalika. Kwa hivyo ni hu, ukanusho.
Aha.
Kisha wingi ni ham, hamjaenda.
Aha. Mwalimu, nimeona naam la kuongezea pale pale
Kwa hivyo jinsi ambavyo mwalimu mwenzangu Bwana Fred alivyosema, mwanafunzi kwanza kabisa anapozingatia viambishi, anapotia maneno katika wingi, lazima abainishe kwamba kuna viambishi na maneno.
Naam.
Kuna viambishi vya nafsi na maneno ambayo yanasimamia nafsi.
Kweli, naam.
Kwa mfano maneno mimi, inatakana ajue kwamba mimi, anaposema mimi, wingi wake ni sisi.
Sisi, nafsi ya kwanza.
Alafu anaposema yeye, wingi wake ajue jinsi ambavyo anatia katika wingi ule.
Wow.
Kwa hivyo lazima mwanafunzi abainishe viambishi na maneno.
Kweli.
na maneno. Kwa hivyo kiambishi kipi kinawakilisha neno pale? Naam. Aha.
Naam, kweli. Aha.
Safi.
Naam, tukisonga pale vile vile, mbali na ngeli pamoja na viambishi vya nafsi katika sehemu ya wastani ya kawaida na kule kukanusha au kanusho, vile vile kuna vipera vya umilikaji. Vipera vya umilikaji vile vile ni mojawapo ya sehemu ambayo ni lazima tu mwanafunzi awe na ufahamu fulani. Kwa hivyo si kwamba atapewa tu sentensi na yeye aparamie tu, lazima na ni sharti aweze kurejelea vipera hivi. Nikianza na kipera cha kwanza cha angu. Angu bila shaka huwa etu. Kiatu changu, viatu vyetu. Kiatu changu vile vile kuna viatu vyetu. Kwa hivyo kuna angu na etu. Endapo basi sentensi inamhitaji kugeuza katika umoja au wingi, basi na kuna matumizi ya vimilikishi hivi, bila shaka aweze asiwe na fikra, maana siku zote hawa watahini, wakati anatahini moja kwa moja anaanza na kumchanganya huyu mwanafunzi. Kwa hivyo baadhi ya sentensi, hata siku zote mimi huambia wanafunzi kwamba wakati umepewa sentensi kugeuza kwenye umoja ama wingi, usiwe na papara, hebu iangalie tu kwa makini sentensi hii, kwa sababu mwisho wa siku mtahini anataka kukutahini au kukujaribu endapo unajua matumizi ama unajua umoja na wingi wa vipera na vile vile nafsi. Kwa hivyo wewe nenda moja kwa moja anza kukagua ama kudondoa ni nini haswa mtahini anaangazia pale. Je, anakutahini sehemu ya viambishi, ngeli au anatahini sehemu gani? Kwa hivyo yeye akiwa katika kiatu hicho natumai hatatatizika sana.
Nafurahi umeangazia swala hilo la umilikaji na umezungumzia swala la wakati mwanafunzi anabadilisha sentensi katika wingi ama katika umoja, lazima aangazie sentensi nzima, kwamba kutokana na papara mwanafunzi unapata anasema wanafunzi wa darasa la, anabadilisha kwa wingi, unapata anasema wanafunzi wa darasa la kwanza walichukua kalamu yangu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unapata yangu peke yake, ndio sehemu hizi zingine labda wanafunzi walichukua ipo sawa, lakini pale yangu peke yake imeweza kumnyima alama.
Sasa tunaona, naam, kweli kweli. Aha. Na sheria na kweli kweli, na sheria za wingi na umoja ni kwamba katika
Naam.
Katika elimu ya, wacha niseme elimu ya umoja na wingi, kwa sababu ni kipengee ambacho natumai kimefanyiwa utafiti, ni kwamba wakati mwanafunzi anageuza sentensi kwenye umoja na wingi au wingi umoja, lazima aweze kugeuza kila neno endapo linakubalika.
Naam, iwapo mantiki yapo, mantiki yapo.
Iwapo mantiki yapo sawa. Naam.
Mwalimu Okumu, labda kuna lolote la kuongeza pale kwenye?
Kwa hivyo pale ambapo ni vimilikishi, kwanza kabisa mwanafunzi avitambue vile vimilikishi ambavyo ni vitatu.
Kweli.
Kuna angu, etu, angu, etu wingi, alafu kuna
Etu. Kuna.
Naam, naam.
ake, alafu kuna ako. Kwa hivyo lazima mwanafunzi
Kweli.
avitambue vimilikishi hivyo vitatu, na jinsi ambavyo mwalimu mwenzangu amesema, wakati mwanafunzi anapopewa sentensi huwa tunakuwa na vitahini kadhaa. Kuna vile vya ngeli pale kwenye sentensi, kuna vile vimilikishi, kuna vile vya nafsi. Kwa hivyo vyote mwanafunzi azingatie. Kwa hivyo katika sentensi huwa tunakuwa na mtego.
Kweli.
Kwa hivyo mwanafunzi asiparamie, asiende haraka, asiende kwa pupa, atazame sentensi yote kijumla, ndipo aweze kuibadilisha katika wingi.
Kweli.
Asante.
Naam.
Na labda tukiangazia ni kwa mfano tu wa sentensi hapa, kuna sentensi hapa. Sentensi ya kwanza yasema hivi, geuza sentensi hii kwenye umoja.
Naam.
Hapa nadhani ni mojawapo ya swali lililotahiniwa. Linamhitaji mwanafunzi ageuze sentensi kwenye umoja. Na nimesema mwanzoni kwamba sentensi zaweza kuwa aidha wingi, mwanafunzi kaambiwa ageuze kwenye umoja, au sentensi apewe sentensi ya umoja irejeshe wingine. Kuna nywele zao ndefu ziliwavutia. Nywele zao ndefu ziliwavutia. Kwa hivyo moja kwa moja utaangalia kwamba si tu swala la mwanafunzi yeye kuparamia tu, lazima aangalie na adadavue sentensi hii kiundani. Mwanzo kuna nywele. Je, nywele kuna umoja wa nomino nywele, lakini kabla ya hapo lazima arejelee nywele ni ngeli gani. Kwa hivyo nywele moja kwa moja ni ngeli ya uzi, na kama ni ngeli ya uzi, bila shaka nomino hii haitabaki vivyo hivyo, maana kuna ule muundo wa nomino katika ngeli ya uzi, haswa nomino zinazochukua kiambishi u na nya na kadhalika. Kwa hivyo kuna nywele, kama ni mmoja ni unywele, aanze papo hapo. Kwa hivyo nywele hiyo ni nomino kama kawaida kwenye ngeli ya uzi. Kisha kuna zao, zao. Kwa hivyo zao nadhani ni kimilikishi.
Naam, naam.
Kimilikishi. Hiki kimetumika kama kivumishi kimilikishi pale. Kwa hivyo zao kama ni mmoja ni wake, kwa sababu hapo ni ake au.
Anaturejesha pale pale mwalimu alizungumzia ao na ake. Naam.
Kweli ake au. Sasa hii ni kimilikishi katika dhana ya nafsi labda ya tatu pale kama sijakosea. Kisha ndefu, ndefu. Sasa hapa ni matumizi ya ndi pale. Ndefu ni, sasa hapo ndio utaona wanafunzi wanakanganyikiwa. Je, ndefu itakuwa ndefu ama itakuwa bila shaka ni mrefu, kwa sababu ni unywele wake mrefu, ila si unywele wake refu, kwa sababu utapata baadhi ya wanafunzi wanakanganyikiwa pale. Kwenye ngeli ya uzi bila shaka ni mrefu, unywele wake mrefu, wimbo wake mrefu, kwa hivyo ni mrefu pale.
Naam.
Kisha ziliwavutia. Sasa ukiangalia hapa ziliwavutia, tukirejelea nafsi sasa, nafsi ya tatu wingi wa pale, ziliwa wa. Kwa hivyo kama ni umoja, bila shaka tunarudi pale zi. Zi mwanzo ni kiambishi cha ngeli kama sijakosea, zi ngeli ya uzi, kisha li ni kiambishi cha wakati na kadhalika. Kwa hivyo umoja pale ziliwavutia ni ulinivutia, ulinivutia ni wani wingi, kisha ni kumaanisha nafsi pale ya kwanza.
Mwalimu Okumu, najua sentensi hii ilitahiniwa
Naam.
Naam, nitahiniwa darasa la 8.
kidato darasa la 8 kama sijakosea.
Naam.
Katika kidato cha 4 labda mwanafunzi atatarajia swali kama hili ama linakuja labda likiwa na ugumu fulani, likiwa na mitego mingi zaidi ya swali la moja kwa moja kama hili.
Bila shaka nyumba yoyote hujengwa kwenye msingi, na katika shule za upili tunategemea shule za msingi.
Kweli.
Bila shaka maswali ya umoja na wingi yapo na hakuna mtihani ukosao swali kama hili la wingi na umoja.
Kweli.
Kwa hivyo swali hili kwanza kabisa katika shule za upili, mwanafunzi kwanza atambue neno unywele hupatikana katika ngeli ipi na muundo upi.
Ngeli
Alafu kisha atambue kiambishi cha nafsi, kimilikishi, samahani, kimilikishi.
Milikishi.
Kisha pia hapa kuna uakifishaji. Mwanafunzi anapoandika hiyo sentensi katika wingi, kwa mfano katika umoja, lazima azingatie mambo hayo yote kisha aweze kuakifisha. Tofauti tu na shule za sekondari, tunapolinganisha na shule za msingi, hapa vitahini vitakuwa vingi, lakini katika shule ya msingi labda kitahini kitakuwa kimoja tu.
Kimoja tu.
Ndio sababu hapa tunaona kwamba kuna umoja, kuna wingi, kuna uakifishaji, mambo kama hayo.
Naam.
Aha.
Asante.
Bila shaka mtazamaji, tunaendelea ama unaendelea kutizama kipindi chako cha Dawati la Lugha. Nafurahi kwamba umetenga muda kuweza kuwa nasi na nafurahi kwamba leo mvua mvua imenyesha kweli kweli. Hilo labda limetufaidi kwa njia moja ama nyingine, kwamba yule ambaye labda angeondoka kwenda ziarani kuzuruzuru hapa na pale, basi amelazimika kutulia pale nyumbani.
Ndio hivyo hivyo.
Shukran mtazamaji. Kama una swali, una maoni, una mchango wote, basi na arafa ni kwenye ama ni katika 22833. Usisahau Twitter @WestTV_Kenya. Hiyo ndio Twitter hiyo.
Na kidogo nilikuwa karibu na sahau salamu zako. Nilikuwa juzi na mkurugenzi wa shirika la Kitale Elite.
Naam.
Hawa ni wasambazaji wa mitihani. Akaniambia, mwalimu, siku zote nawategea sana, na msalimu huyu kaka huyu.
Shukran bwana, shukran.
Naam.
Najua kwamba
Hapo kweli nilikuwa juzi huko kwenye wapi? Mbona jina hili kidogo limepotea?
ni ubaya kuwa na ziara nyingi.
Basi nikumbuka nitakujuza.
Sijui kama safi.
Naam. Naam.
Pana lolote la ziada?
Sentence, naam, kuna baadhi ya sentensi huwa mara nyingi, au nikirejelea nyuma kidogo utapata kwamba kuna baadhi ya wanafunzi, niseme kwamba ni wanafunzi wa wale wazembe kidogo, kwamba yeye anataka tu vitu vya waziwazi tu, hataki labda kusoma ama nini. Ina maana gani? Kwamba kuna baadhi ya sentensi ambazo huwa hazina kitendo ama kiarifa au kitenzi, na itabainika kuwa baadhi ya wanafunzi huenda wakakosa kutambua sana nomino ama ngeli ya nomino iliyotumika kwenye sentensi, na mara nyingi huwa wanatumia nini? Kitenzi. Sasa utapata baadhi ya sentensi hazina kitenzi, kwa hivyo hapa ndo utapata namkumbuka rafiki yangu anasema kukumbwa na kizungumkuti, sijui ndio nini hicho. Kwa hivyo naam, kuna baadhi ya sentensi huwa hazina nini?
Changamoto.
Kitenzi. Na nikirejelea hapo hapo utapata kuna swali hapa kwamba hakujua kuwa Mwashi angemjengea nyumba kama hiyo,
Naam.
jumba kama hilo. Hakujua kuwa Mwashi angemjengea jumba kama hilo. Kwa hivyo mwanafunzi ameambiwa kwamba ageuze sentensi hii kwenye wingi. Hakujua kuwa Mwashi angemjengea jumba kama hilo. Bila shaka kuna hakujua.
Ni kitenzi, naomba niruhusiwe labda kutoa.
Naam, kweli, naam.
Naam, ni kitenzi labda akija kuja kwa njia ambayo moja kwa moja.
Hakija kuja na sasa nadhani na kweli nadhani wasilisho langu lilikuwa hapo kwamba amepewa kitenzi, naam, lakini hiki kitenzi hakimuonyeshi, hakiji moja kwa moja na kumbainisha ngeli husika.
Naam. Naam. Akiji moja kwa moja.
Naam mwalimu.
Labda pale kitenzi hakijabainika wazi, japo jinsi kilivyo kimekanushwa. Kwa hivyo mwanafunzi yule ambaye, jinsi ambavyo mmekuwa unatumia hili neno kuparamia, mwanafunzi yule ambaye ataparamia atakuwa na pupa kujibu hili swali haraka, hataweza kuona kitenzi hicho.
Naam, hapo sasa. Naam. Pupa. Kurejelea, naam.
Naam, sasa pale mwanafunzi anafanya vipi kwa dakika moja?
Nadhani wingi sasa.
Naona muda wetu. Naam.
Kwa sababu kwa sababu mwalimu alivyosema kwamba huu ni ukanusho, ni sentensi ambayo kidogo imekanushwa.
Naam.
Kwa hivyo moja kwa moja hawakujua, hakujua, hawakujua kuwa Mwashi. Bila shaka Mwashi huyu ni fundi wa nyumba, hasa atumia matofali na kadhalika. Kwa hivyo wingi wa Mwashi ni waashi, waashi. Hawakujua kuwa waashi wangewajengea majumba kama hayo, majumba kama haya.
Naam.
Kwa hivyo moja kwa moja ni kwamba mwanafunzi aweze kuangazia vipengee hivyo. Yeye asiwe tu na matarajio kwamba labda ataambiwa kwamba oh, geuza sentensi hii kwenye wingi, mama ameenda dukani.
Mama ameenda dukani. Hiyo kwamba kina mama wameenda. Sasa moja kwa moja vitenzi hivi ama viambishi hivi vyaweza kufichwa na viletwe kwa namna ya ukanusho ama kwa hali nyingine.
Mwalimu, labda lolote la ziada tunamalizia kwa sekunde labda 30 hivi.
Langu kumalizia, naona kwamba wanafunzi hivi karibuni wanakumbwa na changamoto na hata wapenzi wa Kiswahili. Kwamba siku hizi tunaona kwamba binadamu wameanza kutumia hata vivumishi kuwapa wanao majina.
Naam.
Unakuta kwamba pengine mtoto anaitwa Bora.
Aha, ubora.
Bora. Kuna wale wakiegemea Kiingereza wanasema innocent. Kuna wale ambao wanasema Bahati. Kwa hivyo hivi karibuni wakereketo wa Kiswahili yafaa tuzingatie kwa undani, tuone ni vipi haya majina, kwa sababu jina tuseme kama Bahati linapotumika, mwanafunzi atakanganywa, ataona kwamba Bahati labda si nomino. Kwa hivyo hivi karibuni naona kwamba inatakana tuende na wakati.
Bahati nomino.
Naam, naam.
Asante.
Shukran. Mwalimu, lolote?
Labda kama sijafunga kwa mwanafunzi, ningependa nimwachie tu swali hili mwenyewe kwamba geuza sentensi hii kwenye wingi. Baharia huyu hodari ni mgeni huku kwangu. Baharia huyu hodari ni mgeni huku kwangu. Kwa hivyo labda nikifunga kazi ni kwamba ningependa kuwatakia kila laheri, haswa kwa wanafunzi. Najua wengi wao wamo likizoni, wazidi tu kubukua bukua vitabu vyao. Kwangu ni kwamba siku zote ndawaacha kwa msemo kuwa ng'ombe mzee hazeeki maini. Tukutane kwenye kipindi kijacho.
Aha. Kwa kawaida mwalimu, ukiwa na mafua huchukua muda upi kabla hujahisi afueni? Kwa kawaida ama kwa tathmini tu siku kama ngapi hivi mafua yatakuta?
Kivipi sikuelewi? Unajua siku zote wewe ni mtu wa mafumbo mafumbo.
Labda mwalimu, mimi
Mwalimu Wabwire bado ananiambia kwamba bado bila shaka tunamtakia kila laheri mwalimu mwenzetu ama ambaye huwa nasi hapa kwenye kipindi hiki.
Oh, Bwire bado mafuani yale yamemkaba sana. Naam. Naam.
najua kwamba mimi ni mara ya kwanza kuonekana hapa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwatakia wanafunzi wangu wa mwaka ya 2000
Mwalimu, kwani sehemu ya pili tupo nawe?
Na machi.
na nipo lakini katika kiwango hiki.
Mluya siku zote wasemaji Waluya ama
Ningependa kutambua wanafunzi wangu
Naam, naam.
salamu zitaendelea.
wa kidato cha 4 mwaka huu, mwaka wa 2018, hasa wanafunzi wa kidato cha 4 kaskazini.
Naam. Naam.
Nawatakia kila la heri.
Aha.
Asante.
Bila shaka mwalimu, tutakuwa naye katika sehemu ya pili pamoja na Profesa Msarifu bin Bashashi tukizungumzia masuala ya lugha ya Kiswahili, chimbuko lake wapi.
Wasalimu.
Naambiwa lugha hii ina mengi, tutakuwa tunazungumza naye kuhusiana na swala hilo zima. Shukrani mwalimu Fred Wafula.
Naam.
Najua wewe tunakuachilia mapema hii. Shukrani kuweza kutenga muda wako kuwa nasi.
Asante.
Lolote zuri likija tutazungumza na usinisahau. Shukrani upande wa pili mwelekezi Hiran Mugaisi, meza nzima ya uelekezi Kelvin Kibet. Dakika kama 2-3 tu mapumzikoni, kisha tutakuwa tunarejea. Kidogo tupo nyuma, muda kidogo umeyoyoma zaidi yetu ama zaidi ya matarajio, kutokana na sababu kwamba labda tulianza kipindi kuchelewa kutokana na hitilafu. Wajua tena masuala ya hali ya anga ndio hivyo tena, yanaibua mengi, ila nia ya Mwenyezi Mungu ni tuwe hapa jinsi tulivyo wakati huu, kwa hivyo lazima tusilalamike sana.
Naam.
Shukran, mapumzikoni, kisha tutarejea katika sehemu ya pili.
Naam.
Waite